Mwanafunzi wa kike aitwaye Glory Faustini mwenye umri wa miaka 14, mwanafunzi wa kidato cha kwanza kutoka shule ya sekondari Mwinuko iliyoko kata ya Kitangili wilayani Ilemela mkoani Mwanza amefariki dunia na wengine watano kujeruhiwa. Hii ni mara baada ya kuangukiwa na jiwe wakiwa katika kutekeleza adhabu ya kuchimba changalawe waliopewa na mkuu wa shule kwa kosa linalosemekana ni kosa la kuongea Kiswahili darasani. Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa amethibitisha hilo na kuwataka wananchi wawe watulivu wakati huu serikali ikiendelea na uchunguzi, huku tayari mkuu wa shule hiyo amekwisha tiwa mbaroni na mwingine mmoja. Na hawa ni baadhi ya wananchi kutoka hapo mkoani Mwanza wakieleza hisia zao juu ya tukio hilo ambalo limetokea hapo mkoani Mwanza.
Mkuu wa shule ni mwanamke kama mzazi, anaumwa uchungu kama wazazi wengine wanavyoumwa uchungu, lakini imefika hatua jana ametoa adhabu kwa wanafunzi wa form 1. Kama tunavyojua mwanafunzi wa form 1 na jiografia ya shule zetu za msingi hawafundishwi Kiingereza. Watoto wanafundishwa ni Kiswahili mpaka wanakwenda form 1 ni Kiswahili wanajua. Jana wamekuta watoto wanaongea Kiswahili, wakapewa adhabu ya kuchimba kifusi. Na kifusi hiki kinatoka kwenye mazingira mabaya tena hatarishi, sababu mazingira yale ni ya mawe, mawe yamebebana mengi sana. Kwa hiyo watoto wameingia kule wamechimba jana na leo wameamkia hapo asubuhi, wengine wanasoma. Watoto wale kwa kuogopa adhabu ya mkuu wa shule wakaingia kwenye shimo wakaanza kuchimba. Wamechimba kile kifusi, wamemaliza kuchimba kile kifusi, walikuwa watoto wengi, walibaki kwenye shimo kama watoto wanne. Yule mmoja wa juu wa kiume wakati anavuta mfuko akawaambia wale wa chini, jamani, tunatoa kifusi hiki lakini jiwe hili linashuka. Hajakaa sawa, yule ametoa mfuko, jiwe lile lilishuka likamponda mtoto mmoja wa kiume kifuani na wa kike waliokuwa kule chini likamwangukia vibaya sana. Lile jiwe lilimpasua kichwa, likapasua utumbo wote ukawa nje, yani amekufa pale pale, yani kafa kifo cha ukatili kabisa. Kile ni kifo cha ukatili tunakiita. Baada ya kufariki, mkuu wa shule anaitwa, anakuja kwenye tukio, anakuta swala lile limetokea na yeye ndio mtoa adhabu kali. Akakimbia, akatupa kitenge, akaacha mikoba ofisini na kupanda pikipiki na kukimbia. Na walimu wengine wote wakala mbio spidi wakakimbia. Haya, wanakimbia, huyu mtoto alimwacha katika mazingira gani? Pili, shule hii kwa adhabu imezidi jamani. Shule hii inatoa adhabu, wanafunzi wanalala mbele, wanafunzi wanakatishwa tamaa, wanafunzi hawasomi, mwisho wanaamua kuacha shule. Watoto wengi wako mitaani kwa kuogopa viboko vya walimu. Shule hii tunaomba Rais Samia aichunguze kwa makini, na jeshi la polisi pia wafate, wasifate ushabiki tu. Huu ni ushabiki, lakini viini, shule hii imezidi kwa adhabu.
Ninachoweza kuzungumza, walimu tu wawe wastaarabu, wenyewe ni wazazi kama sisi. Mtoto wangu anapokuja shule, hata mwalimu anayemfundisha naye na watoto wapunguze adabu. Hasa nakuja leo mtoto wa form 1, sawa, aliongea jana wanavyodai wanafunzi, sijui aliongea Kiswahili, anapewa adabu. Toka mtoto hakika akapewa adabu ya kuchimba shimo, angempa labda adabu ya kufagia, kudeki choo at least. Lakini mpaka inapelekea mauti. Haipendezi, inaumiza walimu na serikali. Kwanza bodi yote ya walimu, afisa elimu kata, afisa elimu wilaya, akae na walimu wake chini, hawasuluhishe. Maana hii imesha taharuki kwa wazazi na walimu. Imesha kama vitu imeshakuwa maadui kati ya walimu na wazazi. Hapo tena hamna tena nini? Uaminifu kwa walimu, hata kusikilizana tena. Kwa hiyo ninachowashauri walimu kama walimu, wafike hatua waangalie adabu zinazostahili kwa mtoto wa kike, zinazostahili kwa mtoto wa kiume. Kila mtoto apewe adabu kulingana na jinsia yake. Sio adabu inayomstahili mtoto wa kiume akapewa mtoto wa kike. Ndio mara ya kwanza mimi leo kusikia mtoto wa kike anachimba shimo. Hata sisi tulisoma tujue kupeleka adabu kama hizo. Pale la babu adabu kalete fito, kalete fimbo ndio adabu, lakini hii ya leo inaumiza.
Tukio hili, binti yangu ametoka nyumbani mapema akanisalimia, baba naenda shule. Nikamwambia unaenda shule, chukua hela sehemu fulani uende shule. Aya, akachukua akaondoka. Sasa wakati fulani nimepigiwa simu na bodaboda moja, simuelewi. Anafika ananiambiaje? Bana, pokea simu. Simu yake nilikuwa sijaipokea. Pokea simu, kaangalia ujumbe kweli, nikachukua ujumbe akanipigia baada ya kama dakika 5 hivi. Alivyonipigia ananiambiaje? Kuna habari sio nzuri sana. Habari ipi?
Kuna mtoto kule Mwinuko shuleni, naye anaitwa nani? Anaitwa Gloria. Habari sio nzuri sana. Tatizo nini? Habari sio nzuri sana, na kuomba tu uje shuleni kule Mwinuko, kuna tatizo limetokea. Tatizo lipi? Naomba uniambie. Anafika ananiambia mtoto wako amekandamizwa jiwe, amefariki. Mtoto yupi? Gloria Faustine. Ndio nikawa nimechukua uamuzi wa kuja huku shule. Nimefika shule, nimekuta shimo lile ambao walikuwa wamepewa kazi za kusomba maudongo, lile jiwe lililomkandamiza. Ndio nikawa nimetoka sasa, nimethibitisha kweli, lakini sijaenda hospitali, na hospitali wamesema viongozi kwanza watangulie, sisi ndio tuje.
Sasa hivi kuangalia majeruhi na baada ya muda nitapata taarifa kamili na nitatoa taarifa kwenye vyombo vya habari. Kwa mtuache tuchukue muda huu. Tumeshaona eneo la tukio, tumefika, tumeona kilichotokea na tunaendelea kuchukua taarifa. Tukipata taarifa kamili tutahabarisha umma. Asante.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.